Hello.
Hello, habari gani bwana Stanley?
Mzuri sana.
Ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo. Tumepata ujumbe wako, umekosana na baba mzazi eh?
Yeah.
Na unasema ni kwa sababu ya mke wako.
Yeah, tulikosana na bibi yangu. Baadaye sasa wakati bibi yangu alitoroka akaenda kwao, ndio sasa mzazi wa bibi yangu akaongea, akanipigia simu akaniongelesha baya, akaniambia nisifuate mchichana yake tena. Hata huyo mtoto mwenye nadai ni wangu anaweza sema si mimi nimezaa, ni yeye amezaa.
Ye amezaa unamaanisha nini? Yaani baba huyu mke wako.
Mama sasa wa mke wangu
Mama mke wako na
akasema yeye hata huyo mtoto mwenye anafuata anaweza sema si mimi na mchichana yake tumezaa, ni yeye sasa mama amezaa huyo mtoto. Sasa kutoka hapo sasa ndio nilipigia baba yangu, sababu alikuwa amesema nifuate bibi yangu. Kumpigia nikamwambia venye huyo mzazi mwingine amesema, na mimi nilikuwa nimekasirika, nikamwambia sasa kama mama bibi yangu anasema ndiye amezaa huyo mtoto, mimi si eti nilizaa na mama yangu. Unaona, sasa baba yangu akanielewa baya hapo, akasema mimi nimesema huu sijamzaa. Unajua Kikimeru kizaa mtoto wa kijana kwanza unazaa mzazi yako.
Unamuita babako sasa tuseme.
Anakuanga sasa baba yangu. Sasa baba yangu ndio kutoka hiyo siku ndio alikasirika, akasema mimi nimesema huu sijamzaa, na alijiita jina. Kutoka hapo sasa akasema mimi nisiseme huu mimi ni mtoto yake, labda sasa niende nichinje kondoo buzi, nimtolee buzi ili anisamee. Kulingana na vile maisha iko sasa, buzi kupatikana nayo ni shida.
Uchumi ni mbaya.
Yeah. Unajua kwa Wameru ukiambiwa utoe buzi si eti ni buzi ya ngiri mbili, au utachinja buzi kubwa ile itakuliwa na wazee wa rika baba yako. Sasa ndio nataka kumuomba msamaha
Babako eh?
baba yangu ili anielewe, sikusema eti sijamzaa.
Okay. Na mke wako alirudi?
Bado
Na umejaribu kumfuatilia?
nilifuatilia mpaka unajua sasa alikuwa anaekelewa maneno na mama yangu, mama yake.
Nauliza umefuatilia arudi ama imeshindikana?
Nilishindikana mpaka sasa. Juzi nilifuatilia, hata nilikuwa nimetuma hapo kwa patanisho. Baadaye sasa ndio niliambiwa huu sijui aliolewa hata kuolewa.
Oh, kwa hivyo wewe ushasahau hiyo mambo na unaendelea na maisha yako. Ndio maana unataka kupatanishwa na babako eh? Okay, haya, shikilia hapo kidogo, tunapigia babako. Na miaka mingapi?
Mimi niko na 35.
35 eh? Haya, shikilia hapo kidogo, tunapigia baba.
Okay.
Haya, usikate simu tafadhali. Okay. Kwa hivyo naomba bwana Andrew anaitwa Andrew Mutuma.
Yes.
Zungumze nasi ili huyu kijana aweze kuridhika. Mzee Andrew. Huyu kijana alisema ana miaka mingapi?
He's only 35.
Halo.
Halo, bwana Andrew. Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Radio Jambo hapo Meru.
Nasikia kitu kama hiyo.
Sasa kuna kijana ametutumia SMS hapa. Akatuambia alikuwa amekukosea kidogo na anasema tumsaidie kuombe msamaha. Huyu kijana anaitwa Stanley, unamjua?
Stanley nani?
Stanley Muthomi. Ni kijana yako eh? Hata yuko hapo kwa line. We Stanley,
Yeah.
Alinikosea.
ongea na mzee.
Wacha nikwambie kwanza wewe mwenyewe mbele ya kumpatia simu.
Aya, niambie bwana Andrew.
Huyo kijana alinikosea vibaya sana.
Alikukosea sana.
Na nikamwambia vile atafanya. Mimi ni mzee wa Njuri, si mzee ile ovyo ovyo kukanyangwa hivyo.
Wewe ni mzee wa Njuri Ncheke.
Nikamwambia hata akienda kwa wazee Lazima ataniletea senge.
Mm.
Sasa ndio hiyo senge amekupatia, sasa ndio unipe.
Hajatuambia, hajasema tu, amesema tu tumpatie nafasi akuombe msamaha.
Mimi sikatai hiyo anasema, lakini hajatimisha ile tulisema.
Mm. Oh, hajatimiza vile mlikubaliana.
Sasa kunipeleka kwa redio hakuna kitu itamsaidia.
Eh. Oh, kwa hivyo masharti lazima atimize.
Lazima atimize vile nilimwambia.
Mm. Kwa hivyo ulimwambia unahitaji nini?
Hata yeye mwenyewe atakwambia si mnaniambia kwa line hapo hapo hapo.
Aya, wacha niongele we Stanley.
Yeah.
Masharti ambayo uliambiwa ilikuwa ni nini na nini?
Dadi aliniambia nimtolee senge.
Mthenge,
Alikuwa amesema senge hakuitisha kitu kingine.
Mthenge peke yake. Hii dhenge ni pesa ngapi?
Unajua sasa italingana.
Inalingana na uzito.
Kawaida unajua senge zinakuliwa na elika ya baba yako.
Eh.
Sasa huwezi nunua senge ya giribiri, ni senge kubwa ile itakuliwa na wazee.
Ndio nakuuliza averagely. Averagely. Si unajua hesabu ndugu yangu bana. Inaweza kuwa
Tukisema ni almost 5,000.
5,000 Kenya shillings, eh? Okay, kwa hivyo hiyo ndo baba anataka ili muweze kurudiana.
Niko
Okay, mzee Andrew.
yeah.
Si huu ni kijana wako umemzaa? Hawezi msamehe bila hii ndenge?
Mimi siwezi kumsamea kwa sababu hajakwambia sababu nimpige hiyo faini.
Eh. Eh.
Hajakwambia unajua kuna kijana amemzaa.
Eh.
Yeye amezaa kijana sawa jina yangu.
Eh.
Na huyo mtoto akaitwa jina langu.
Mm.
Sasa yeye akanikosea, akanipigia simu kama vile amepiga saa hii.
Mm.
Akaniambia mimi mwenyewe mimi sijakusaa.
Mhm. Mm.
Sasa nikashindwa huyu mtoto kichwa chake kama ni mzuri ama imeharibika.
Anakuambia ati wewe babangu, wewe mimi sijakuzaa wewe.
Mimi sijakusaa bado.
Mm.
Nikamuuliza na hiyo jina yangu nimepatia hiyo kijana yako, sasa atakuwa namna gani?
Mm.
Akaniambia hiyo sasa nitakusaa tena lakini sio huyo.
Haya.
Na akafukuza hiyo bibi yake pamoja na huyo mtoto.
Akafukuza bibi mpaka na mtoto ambaye ameanzishwa wewe. Stanley.
Na hiyo ni kitu, na sasa hiyo ni hiyo kitu inajulikana hata na wazee.
Mm.
Sasa mzee kijana kujikaza namna hiyo na akakuita ati we si mtoto wako, utamuita mtoto namna gani?
Mm. Hiyo ameharibu hata mila na utamaduni.
Si mwenyewe amejitoa kwa utoto wangu hiyo.
Mm-mm-mm. Stanley, ulikosea sana hapo.
Nilikosea, lakini unajua baba dadi hakuelewa vyenye mimi nilikuwa namwambia.
Uweze ambia, unajua tayari umezaa babako, si ndio? Alafu wewe unafukuza bibi na mtoto, alafu unaambia babako ati wewe hata sijakuzaa bado. Eh?
Gidi unajua si kufukuza, ni ile ugomvi ya kawaida ya nyumba.
Mm. Mhm.
Sasa bibi yangu aliingiliwa na mama yake mwenye alisema huyo mtoto hatujazaa na mchichana yake, huyo mtoto ameweka kwa hesabu ya watoto yake, ni yeye amezaa.
Mm. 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 Na huyo mtoto wewe una uhakika ni mtoto wako, eh? Mmezaa nawe.
Huyo ni kwa 100% mtoto ni wangu, lakini nasikia huyo mama yangu naye anaongea mbaya
Anafanana na wewe, anafanana na wewe.
kabisa.
Kila kitu.
Huyo mtoto 100% ni wangu,
Hata tabia, kila kitu.
kila kitu.
Okay. Kwa hivyo sasa ungependa kuambia mzee nini? Kwa sababu mzee amekasirika, anataka hii ndhenge na wewe ndio ulifanya makosa. Kulingana na vile mzee amezungumza. Ungependa kumwambia nini?
Sasa ile kitu ningeomba mzee anisamee tu, aone mimi najua sasa tangu tukozane na yeye kila kitu yangu inaenda mbaya, hakuna kitu mimi naajirisha ifike mwisho, nikijaribu hiki inaenda mbaya.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa nisamee sasa, nitatafuta polepole tu, bora tu asafishe roho.
Unafanya kazi gani kijana?
Mimi nafanya kazi na boda boda.
Boda boda.
Na hata sasa sifanyi, nilipata hata accident nikaumia mguu, bado natembea na miti.
Mm. Kwa hivyo unasema huwezi pata shilingi 5,000 ununue ndhenge.
Wakati siwezi ipata, lakini nikipona najua nitapata tu, Sababu nataka kurudiana na baba yangu.
Mm.
Na halafu venye anasema mimi nilifukuza watoto, bado hata kijana huyo jina yake kijana yangu alikula Christmas tukiwa pamoja akiwa kwangu na tukampigia simu bado akaongea naye, ndio wakati aliniambia nimtolee senge. Si eti tulikosana na mtoto na nikafukuza mtoto.
Okay, mzee Andrew.
Yeah.
Sasa si umsamee tu kijana alafu hii ndenge atafute baadaye. Kwa sababu anasema sasa hivi hana pesa.
Unajua huyo kijana angesema hata kuna kitu sijamfanyia ingekuwa afadhali. Hata hiyo mbona mbona anakuambia mbona mbona nani amenunua?
Ni wewe ulinunua.
Huyo kijana kusema kweli hana adabu. Mimi sikufichi.
Amekosa heshima.
Kabisa kabisa kunikosea heshima, kama mimi ni baba yake ananikosea heshima. Mpaka nikajiona hata afadhali vile amejitoa akasema si mtoto wangu. Hata mimi nimtoa katikati ya watoto wangu akae hivi.
Lakini mzee Andrew bado ni mtoto wako hata kama amekosa hivyo.
ni mtoto wangu sikatai. Lakini hana heshima, hata wewe mwenyewe umezaa. Mtoto akikwambia ati hujamzaa utasema namna gani? Ama akwambie mtoto yule amezaa ati haiti jina yako.
Hiyo nitakasirika. Nitakasirika.
Kuna mila ya Meru kwa mila kama hiyo unasema mila ya Kimeru lazima uwe unajua hata nusu nusu ama muwe mna Wameru wako hapo. Mtoto akikwambia kitu kama hiyo yenyewe unajua inatakikana hata ndume yenyewe, ndume ya ng'ombe yenyewe ichinjwe. Atoe hiyo jina. Unajua kuzaa mtoto, unajua hata njiani unaweza kuzaa mtoto njiani. Na akitoa hiyo senge kama hiyo nasema na ndume hiyo ya ng'ombe. Na anakuwa mtoto wako kabisa.
Kweli?
Sasa mtoto wako mwenyewe akwambia jina kama na tena akupigia simu. Kama vile tunaongea saa hii. Akwambie mimi huyo mtoto nimezaa si wewe. Na mbona alinipigia simu akaniambia umezaliwa sasa muite ita mtoto jina, na nikasema jina. Sasa mtoto kumtoa hiyo jina si hata ni aibu mbele ya watu.
Itakuwa ni aibu especially kwa wazee. Wazee hawapendi mambo kama hayo. Wazee hawapendi.
Hiyo si ni vibaya sana.
Ni vibaya sana na kukubaliana mzee. Nakubaliana.
Sasa mwambie mimi nimemsamehe. Lakini bila kuleta hiyo vitu mnasema. Mimi sitaki hata anisalimie hata tukikutana njiani.
Lakini mzee kama tayari umemsamehe basi pia unaweza msalimia, ama lazima lete hiyo ndenge kwanza ndio.
Hiyo kama mimi nilitamka nikamwambia. Na bila anasema hata ni 5,000 si 5,000. Ni 10.
Hey!
Hey.
Imepanda.
Si imepanda, nilimwambia yeye mwenyewe pesa hiyo hiyo 10,000. Akiwa si senge ataleta. Ni 10,000 ataleta.
Wololo. Wa Stanley. Imepanda.
Kama mimi mwenyewe naweza kutoa 50,000 nikampatia kazi nikamwambia enda nunua bonda bonda. Hata anaona ngumu gani kunipatia senge 10,000.
Stanley.
50,000 hiyo ni hebu muulize kama nilimpatia cash.
Yeah.
Stanley, baba anakuongelesha, hebu ongea.
Hello.
Nilikupatia 10,000 ya kununua bonda bonda.
Ulinipatia 50,000.
Sasa 50,000 kutoka wakati ule uko na hiyo pikipiki umewahi kuniletea hata sukari ya kilo 1?
Baba, kitambo tukosane nilikuwa nakuja.
Unaniletea nini?
Unajua siwezi hesabu vile vitu nilikuwa nakuja naye sababu nilikuwa nakuja nyumbani.
Si nyumbani, unajua kwangu sasa hivi mimi niko Timau. Unajua kuna kitu ya kupatia mama yako na kitu ya kunipatia mimi mwenyewe.
Lakini dadi, unajua sasa wakati tulikuwa tunakozana na bibi yangu huku Timau, ulikuwa huko ni nyumbani. Na tangu wakati
Sasa ulikuwa unanipigia simu. Tulikosana ati nikiwa nini?
Tulikosana ukiwa nyumbani huku Timau.
Hapana, mimi nilikuwa Timau. Hata sasa ile mlikuwa mnabadilisha tairi nini ya trakta? Tulikuwa tunabadilisha nyumbani ama ni Timau?
Ni Timau.
Kwani tulikuwa tumekosana wakati hiyo?
Hapana.
Wewe mnene, wacha mambo ya kuongea uongo mbele ya watu.
Sijaongea uongo dadi, unajua wewe ni wewe hutaki kunielewa. Mimi sikusema sikukuzana, nilikuelezea vizuri.
Okay, kwa hivyo mimi nafikiri kwamba itabidi sasa tumalize na kwa kusema kwamba itabidi bwana Stanley uheshimu sheria ya wazee. Unajua wazee wakisema wamesema. Mzee amekusaidia maishani mwake na umemkosea, kwa hivyo anataka ulipe fine. Kwa hivyo wewe kama Stanley, mimi namaliza hivi nikisema ongea na marafiki wako, hata kama mna sako, tafuta shilingi 10,000, enda kwa mzee ununue ndenge au mpeleke shilingi 10,000, uombe msamaha na maisha iendelee, kwa sababu sheria ya wazee ni sheria. Unanipata bwana Stanley?
Yeah, nimesikia.
Lakini amesema amekusamehe, ama vipi mzee Andrew, umemsamehe?
Mimi nimemsamea, akileta hiyo kila kitu tu atarudi pale alikuwa, nitamuweka katikati ya watoto wengine kama wale wengine.
Lakini fine nayo lazima alipe, si ndio?
Hiyo ni lazima hiyo.
Kwa sababu umemsaidia. Mimi hata nimeshangaa ulimpatia 50,000 Kenya shilling cash akanunue nao bodaboda.
Cash cash. Nikamwambia enda chukua pikipiki utumie.
Kwa hivyo Stanley, sheria ya wazee ni sheria. Tafuta shilingi 10,000. In fact, unaweza tuma neno ndenge kwa nambari ya 40046 na huenda ukapata shilingi 10,000 kutoka Radio Jambo. Sawa?
Sawa sawa.
Tuma neno ndenge kwa 40046 na huenda ukabahatika kupata shilingi 10,000. Sawa?
Okay.
Asante sana mzee. Mzee, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Haya.
Labda maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Stanley?
Mimi ningemwambia atii sheria ya wazee, na akiona mzee njiani, hata kama ni mtu alika babake, anamheshimu.
Kweli.
Sio kuchukua mzee ukimuona tu hivi hata unaweza kupiga teke njiani. Hiyo ni mambo imekataliwa na sheria ya mila na mila ya Kimeru.
Kweli kabisa.
Kama hawezi kuheshimu mzee kutoka nje, hata mimi mwenyewe ni bure kumheshimu.
Kweli. Asante sana mzee Andrew na asante sana Stanley kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Asante.
Asanteni na muwe na siku njema. Mzee amemaliza. Tafuta ndenge. Unacheza na wazee hapa. Na amekupatia 50,000 ununue bodaboda.
Can you imagine?
Unafukuza bibi na ameanzisha bibi huyo kijana Jina la mzee.
Jina la mzee.
Kimeru unasemaje?
Ni hata ukuga.
Ai!